Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Waja'ala ash-shuhura wal-awama mawaqita lil-a'mal. Waja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma liman arada an ya'tabira. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin wa anzala alayhi alkitaba alladhi fihi tibyanun likulli shay'in wa fadalahu wa kalamahu ala sa'iri almakhluqat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa man ya'mal su'a aw yadhlimu nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allahu ghafuran rahima. Wa fil hadith yaqulu sallallahu alayhi wa sallam, walladhi nafsi biyadi law lam tudhnibu ladhahaba Allahu ta'ala bikum waja'u biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allahu ta'ala fayaghfir lahum, rawahu Muslim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na vile vile kwa fadhila zake ndiye ambaye kwamba alituondoa katika juma lililopita hapa hapa katika majlisi kama hii, na vile vile ndiyo yeye yule yule ambaye kwamba amejalia mimi na wewe leo hii tumekutana tena katika majlisi kama hii. Lengo, dhamira, shabaha ni kukumbushana na wakadhalika vile vile ni kuitadhamisha siku kubwa, yaumal idi lmuslimin, siku ya sikukuu kwa Waislamu. Alyauma insha Allah, ama leo hii Mwenyezi Mungu akipenda, tutaandamana mimi na wewe katika hutuba yetu hii ya Juma, tukizungumzia maudhuu ya kwamba tunaizungumzia mimi na wewe kukithirisha dua, na kukithirisha dua moja kwa moja tumeitayarisha hutuba kwa mfumo wa kwamba tuihubiri amani. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu alotukuka anazungumza kabla ya kupoteza wakati, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an al-Karim, Qur'ani ambayo kwamba ndiyo katiba yetu, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndiyo msimamo wetu, Qur'ani ndiyo maono yetu, Qur'ani ndiyo tabibu wa mioyo yetu, Qur'an ndiyo tiba ya maradhi yote yanayotukumba. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'malu su'a, na yule ambaye kwamba atatenda mabaya, yule ambaye kwamba atatenda madhambi, au yadhlimu nafsahu, au akapatwa na njia yoyote akaidhulumu nafsi yake. Yule atakayetenda dhambi moja kwa moja, dhambi ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au yadhlimu nafsa, au akaidhulumu nafsi yake kwa kusengenya, akaidhulumu nafsi yake labda kwa kudanganya, akaidhulumu nafsi yake labda kwa kumwendea mwanadamu mwenzie kinyume, akaidhulumu nafsi yake kwa njia tofauti tofauti. Basi yule ambaye kwamba yatampata mambo haya mawili, yule ambaye kwamba atatenda maovu au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirullah, kisha mtu huyo akakumbuka, kisha mtu huyo akakumbuka baada ya kutenda dhambi na baada ya kudhulumu nafsi yake, kisha mtu huyo akakumbuka, na baada ya kukumbuka, thumma yastaghfirullah, kisha akaja akaanza kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mnasaba wa aya hii Allah anasema yajidillaha ghafuran rahima, utamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ana huruma. Mwenyezi Mungu utakapomkosea, Mwenyezi Mungu utakapodhulumu nafsi yako, kisha ukataka toba, ukataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anathibitisha akisema ya kwamba basi utamkuta yeye ni mwenye kusamehe tena ana huruma. Aya hii inatufundisha nini? Aya hii inatufundisha kwamba tusiwe watepetevu baada ya kumkosea Allah alafu tukawa ni wenye kushika njia tukaendelea hivyo, kwamba mimi nimetenda madhambi hakuna anayeweza kunisamehe, madhambi niliyoyatenda hakuna anayeweza kusamehe, matope ambayo kwamba mimi nayafanya, matope ninayoongea kwangu nyumbani, vitendo ninavyovifanya kule nje, mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kunisamehe. Moja kwa moja jirudishe ndani ya hii aya. Allah anasema atakayefanya mabaya au akadhulumu nafsi yake kisha akakumbuka niliyoyatenda, si kwamba hayanipendezi mimi tu, hayawapendezi watu, kadhalika hayampendezi na Muumba. Basi mtu huyo akarudi nyuma akataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo utampata Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ana huruma. Hivyo hapa tunaitwa ya kwamba turudi kwa Allah tukatake msamaha.
Waqala aidan, na vile vile Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum, kumbukeni amesema Mola wenu. Kumbukeni kwamba Mola wenu amesema diuni ama ud'uni, niombeni mimi, astajibu lakum, nitawajibu. Niombeni mkiwa na wasiwasi wowote, niombeni mkiwa na tatizo lolote, niombeni mkihisi ya kwamba kuna baa lolote lipo mbele yenu, basi niombeni mimi nitawajibu. Chochote ambacho kwamba mtakuwa nacho na wasiwasi, rudini kwangu mtake msaada, nitawapea msaada. Sikukaa katika vikao ambavyo kwamba havina maana, vyovyote ambavyo kwamba tunahisi labda tukae, sisi tuna wasiwasi bwana, labda kutatokea kadha. Hapana, kule ambako kwamba tunazungumza sio sehemu husika, bali sehemu husika tuingie katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah. Hii ndio ahadi. Allah anasema nini? Anasema waqala rabbukum, kumbuka pale aliposema Mola wako, ud'uni, niombeni mimi, astajibu lakum, nitawajibu. Kivyo wakati mnapozungumza mnayoyazungumza pale hamuombi Mungu, isipokuwa labda mnajiambia wenyewe, lakini Allah anachokitaka ni kwamba nyinyi mrudi kwake, na mkirudi kwake Allah anawapatia promise kwamba atawajibu tu. Wakadhalika qala Allahu ta'ala, nakumbuka pale Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadu anni, ewe Muhammad, zama watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi Mola wao. Sisi tutafikaje kwa Mungu bwana Muhammad, sisi neno hili bwana liendi kabisa kidini yetu, haiwezekani. Je, dini yetu tutajibiwa na hili? Ya habibu, kitu kama hiki Mungu atakubali? Sisi ni wa Mungu na matokeo yote ni Mungu ndiye ambaye kwamba anatuletea. Lidha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa, anaambiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa nini? Anaambiwa wa idha salaka ibadu anni, Zama watakapokuuliza Muhammadi waja wangu kunihusu. Hebu tukamsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuelekeza tukaombe wapi? Mtume anatuelekeza malalamishi yetu tukayatoe wapi? Waislamu malalamishi yao wanatakana kwanza wayapeleke ndani ya msikiti. Ukiwa na wasiwasi, ukiwa na gugumizi la aina yoyote, ingia msikitini, chukua udhu, swali raka mbili, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio msimamo na hayo ndio
Maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka pale akaja akatufundisha salatul istisqa.
Swala ya kitu umesahau, umeweka lakini hujui umeweka wapi, chukua udhu, swali raka mbili, muombe Allah akukumbushe. Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hivi? Ni kutukurubisha mimi na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunataka msaada, tuangalie tutaupataje msaada huu mbele ya Allah. Je, tukimbilie wapi tunaposhikika sisi? Tunapokuwa na wasiwasi, tunapokuwa sisi nafsi zetu zimejaa, hatujui tufanye nini, tufanyeje ya Muhammad? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yuntiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume alikuwa haongei porojo, isipokuwa akiongea ni wahi. Allah anamwambia wa idha salaka ibadu anni, zama watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi muumba wao, fa inni qaribun, we Muhammad, mimi niko karibu sana na waja wangu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, na ninapokea maombi ya muombaji zama anaponiomba. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ya kwamba yule atakayeidhulumu nafsi yake kabla hajataka kuomba msamaha Allah, kabla hajamdhihirishia Allah kwamba anataka kuinua mikono, Allah anamjibu kwa hiyo nia iliyoko ndani ya roho yake. Je, mimi na wewe tunakurubia wapi kutokamana na nia zetu na yale ambayo kwamba tumeyatanguliza mbele ya Allah? Hizi zote aya zote kila ukiziangalia zote zinatuvuta mimi na wewe kujibadilisha pale tulipo na tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zituondoe katika pale tulipo na yale ambayo kwamba wenyewe tunayafunga kwamba ni hayo ndo ni hayo tu, tutoke pale tuende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapigiwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao kwamba walikuja baada ya wale waliokuwepo, yakuluna, walikisema wao waliokuja baada ya wale waliotangulia, waliopita, waliokufa, waliopita wakapita. Sasa waliokuja baada ya wale waliotangulia, yaquluna, walikisema, walikuwa wana desturi ya kusema siku zote. Haya yanazungumzwa hivi ili mimi na wewe tujifananishe na hao. Yaquluna, wenzetu hao walikuwa wakisema rabbana ighfir lana, Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ambao kwamba tulikiandamana nao kwa kukuamini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba likuwa tukikaa nao basi hatui na mawazo mengine hovyo, bali tukiandamana nao sisi hukukumbuka wewe tu Allah subhanahu wa ta'ala. Niambie wewe katika genge lako, niambie wewe katika vipenzi vyako, je, ukikaa nao ndio sababu wanakuvuta kwa kumkumbuka Allah au ndio sababu wanakutoa katika misingi na njia ya kumkumbuka Mola wako? Je, nyinyi ndio wale ambao kwamba mkikaa pamoja mnaipata chance ya kuleta istighfar, kwamba tumekaa watu 17, jamaa tuko 17, wewe tukumbushe neno Al-Aziz. Kwa hiyo sisi tutasema Al-Aziz mara 2000, ya Sattar mara 2000, kila mtu achukue jina lake, ya Jabbar, ya Razak, ya Wakil, ya Hasib, ya Hanan, ya Mannan, ya watu 17, kila mtu jina lake. Tuanze vikao vyetu viko hivyo kwamba mmoja 100,000, yule 100,000, huyu 100,000. Hebu angalia watu 17, 17,000 mmemtaja Mungu pale. Wewe unafikiria ni thawabu ngapi mmejizolea? Walladhina, na wale ambao kwamba jau min ba'dihim, walokuja baada yao, qal yaquluna, walikisema rabbana, he Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi sasa hivi, waliikhwanina, na jamaa zetu, alladhina, wale ambao kwamba sabakuna bil iman, tulikuwa tukifuatana nao kuamini, wala taj'al, na wala usisababishe ya Allah, fi qulubina ghilla, katika mioyo yetu ghilli, usilete chuki kati yetu sisi na wao.
Usilete chuki kwamba fulani kafa bora angekufa tu, fulani kafa bora angekufa tu. Usilete chuki kama hizo, yakumbuke yale ya kheri, ili yale ya kheri yakuvutie kwamba upeleke dua kule. Wala taj'al fi qulubina dhilla, wala usijalie ya Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu sisi Waislamu, kati yetu sisi viumbe vyako, dhilla, chuki kati yetu sisi na sisi, hususan lilladhina amanu, kati yetu sisi ambao kwamba tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika yako wewe ni mpenzi kwa waja wako, rahimu tena una huruma. Ama fil hadith, ama tukirudi katika hadithi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, katika maudhui yetu ya leo tutapeana dua ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hii imepokewa na Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha na akasema, huwa sayyidul istighfar, huwa sayyidul istighfar, ndiye baba wa istighfar, kama au ndiye bwana wa istighfar. Wewe kama ulikuwa ukisema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, zote ziko kule chini chini. Ulikuwa ukisema ya satari, zote ziko kule chini chini, lakini leo tutapeana dua ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza na yeye mwenyewe ameipea jina kwamba hii inaitwa sayyidul istighfar, kama vile ambavyo kwamba Bwana Mtume anaitwa sayyidul anbiya, bwana wa mitume. Basi hii dua nayo ni bwana wa hizi dua. Lidha ichukue, labda uihifadhi, alafu ifanyie kazi. Ukifeli kutokamana na hayo, kamsute Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbele ya Bwana Mtume kama haliwezi kuwa hilo. Bwana Mtume analoliongea huwa ndo hilo hilo. Kwa sababu gani? Tushaambiana huko nyuma, kana la yantiqu in huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume haongei porojo, ila akiongea ni wahi. Wa fil hadith, na katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadi, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Anaapa kwa Allah, naapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Anaapa nini Bwana Mtume? Anasema, lau lam tudhnibu, laiti nyinyi wanadamu mungelikuwa hamfanyi madhambi, laiti nyinyi binadamu, laiti nyinyi Waislamu, laiti nyinyi mnaopatikana katika mgongo wa ardhi, lam tudhnibu, mtakuwa safi tu, hamtendi makosa, nyinyi wasafi tu. Kila unayemuona mtu safi, yule unayemuona beba tasbihi pake nakuja na wilbaro, yule mbeba tasbihi pake naletwa na roli, huyu amekuja na tasbihi paka ingine inaletwa na kontena. Yani nyote ni masalihan, hakuna anotenda dhambi. Bwana Mtume anasema, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake, naapa ya kwamba lau lam tudhnibu, kama mngekuwa hamfanyi madhambi, kumaanisha kwamba kila mtu ana dhambi, kila mmoja ana dhambi. Bwana Mtume anasema laiti kama mngekuwa nyinyi hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu ta'ala bikum, basi Mwenyezi Mungu angewasafisheni nyote kwenye mgongo wa ardhi. Kama mngekuwa hamtendi madhambi nyote mngeondolewa katika mgongo wa ardhi. Alafu wajau biqaumin yudhnibuna, Bwana Mtume anasema baada nyie kuondolewa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu ambao kwamba watakuwa wanafanya madhambi. Je, Allah anaridhika na hilo? Hadithi inaendelea. Bwana Mtume anasema hawa ambao kwamba wataletwa wao wanatenda madhambi, fayastaghfiruna Allah ta'ala, na kwa kutenda kwao madhambi wamregelee Allah subhanahu wa ta'ala, wamtake msamaha, fayaghfir lahum, hapo Mwenyezi Mungu awasamehe. Hapa tunafundishwa nini? Ya kwamba mimi na wewe yote tunayoyafanya turudi kwa Allah tutake msamaha, kwani lengo Allah anataka kuombwa msamaha tu. Licha ya yote unayoyafanya, lengo ni kwamba Allah anatutaka sisi tufanye nini? Tumuombe tu msamaha, turudi kwake tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hatofenua mwanadamu mikono yake, nyama zake nyeupe za matumbo ya mikono kumwelekea Allah, alafu akamuita zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara mbili, isipokuwa Allah mtu huyu muangalia na akamsikiliza kile anachokitaka. Leo umekuwa mjeuri, hata kumwelekea Allah kumtaka msamaha unakosa wakati.
Umetukana kutoka Biston, unakuja tunatukana, tunazungumza vibaya tu mpaka umeingia mosque, umetawadha hapo, umeswali, lakini ukitoka bado umetoka unaamua kwenda sehemu nyingine, basi unakwenda hivyo. Hapana, tunakumbuka, tunaleta na istighfar, tunakumbuka, tunajirudisha kwa Allah, tunakumbuka. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mimi na wewe, kadri unavyokaa unao malakani, malaika wawili. Malaika wawili, mmoja mwandishi wa thawabu, mwingine mwandishi wa dhambi. Mwandishi wa thawabu ukifanya tu kabla utimize hiyo thawabu ashaandika. Thawabu hataki mjadala, ukianza tu ashaandika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa in hamma, ukinuia tu ashaandika hasan moja, wao atiania tu ashaandika hasanat moja. Wa dhambi ukinuia kutaka dhambi haruhusiwi kuandika. Ukilifanya bado haruhusiwi kuandika. Kuna 6 hours bado huyu anambembeleza kwamba tulia, ni mwanadamu, ataleta istighfar, ataleta toba. Mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tunayo time ya kuleta toba ama ndo tunamwaika tu? Imagine labda unatoka nyumbani ukija msikitini, kutoka nyumbani mpaka kufika mlangoni bado unaongea yale yale machafu tu, kisha bado hujaridhika, unamwambia rafiki yako acha tuswali basi, tutaendelea na hii story. Angalia unaweka akiba gani? Tunakuwa eti tunazungumza Kiswahili eti hakuna akiba mbaya, akiba mbaya ni kidonda tu. Sasa akiba mbovu kama hiyo, mlikuwa mkizungumza mabaya alafu tena mnaiweka akiba, acha tutongea tukitoka swala. Na kweli kutoka swala naendelea hivi. Sasa je, hapa nani unamcheza shehe? Hadithi hii imepokewa na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti kama mngekuwa hamfanyi madhambi basi mngeondoshwa. Wakaletwa watu ambao wanafanya madhambi, na baada ya kufanya madhambi wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaka msamaha na Mwenyezi Mungu, watu hawa atawasamehe. Rawahu Muslim. Ama tukiingia katika malengo ambayo kwamba tumeambizana kwamba hayo ndo tutajaribu kuyagusa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba zake, akawafundisha, lakini walipokuja kuelezwa malengo na istighfar wakataka kujua kiundani. Ma rawahu al-Bukhari, hadithi iliyopokelewa na Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokelewa akiwafundisha maswahaba zake sayyidul istighfar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sayyidul istighfar, bwana wa istighfari, an yaqula al-abdu, mwanadamu ni aamue kujituliza, alafu aseme hivi, Allahumma anta rabbi, Mola wangu wewe ndo mlezi wangu mimi. Ushawahi kufanya hivi? Allahumma, Mola wetu, anta wewe, rabbi, wewe ndo mlezi wangu, sina ujanja wowote, hata mate yaliyoko katika mdomo wangu mpaka wewe upende ndo niliyapeleke katika ukoromeo. Hata macho yangu kule kupesa, sina ujanja wa kupesa mpaka utakapopenda. Hata fikra zangu kuchukua mkondo mpaka wewe Allah utake ndo niweze kufikiria. Hata usingizi siwezi pata mpaka Allah upende. Kwani hujakesha wewe? Hakuna sababu yoyote huna usingizi. Kwani hujasikia damu inapiga kupiga tu huna raha? Kwani hujafanya hesabu ukaenda ukapata rongi? Kwani wewe una akili wewe? Hujafanya hesabu ukipeleka ukaenda ukakosa? Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, anta rabbi, wewe ndo mlezi wangu. Sayyidul istighfar. Bwana Mtume amesema sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Mukitaka kutumia bwana wa istighfar na yenu yaelekee kwamba hiyo ndo dua mzito, semeni hivi: Allahumma anta rabbi, e Mola wetu, wewe ndo Mola wangu na mimi. La ilaha illa anta, hapana mola mwingine isipokuwa wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Unaposema na mimi ni mja wako, bimaana unaomba uelekezi. Ana abduka, mimi ni mja wako, sijitoshelezi. Ana abduka, mimi ni mja wako, sina msaada isipokuwa wewe. Wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya ahadi yako. Mastata'tu, sina uwezo, sijiwezi dhidi ya chochote ya Allah. Angalia, unambembeleza nani hapa? Nani anabembelezwa hapa? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu bika min sharri ma sana'at, Ya Allah, najilinda kwako kutokamana na shari ya aina yoyote. Wa abu laka bi ni'matika alai, kisha najisogeza kwako kutokamana na neema zote ya Allah ambazo kwamba umenineemesha nazo. Abu bidhambi faghfirli, nina mizigo ya madhambi ya Allah nisamehe. Madhambi ya vipi? Sikio labda unasikia mambo yasokuhusu, akili labda unaipeleka na fikra ambazo kwamba sivyo anavyotaka Allah, mdomo unaotumia njia ambazo kwamba hakupenda Allah, miguu umepewa ili uiendee katika ibada, labda umekanyagia sehemu tofauti, maono na fikra na mawazo na upambanuzi labda umepeana katika sehemu mbovu asiyoiridhia Allah. Wa abu bidhambi faghfirli, nina mizigo ya madhambi mengi ya Allah, naomba unisamehe. Mimi si mkamilifu ya Allah, naomba msamaha kutoka kwako. Fa innahu, kwa sababu wewe ya Allah, la yaghfiru dhunuba illa ant, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako. Anayesamehe madhambi si mkeo, anayesamehe madhambi si mumeo, anayesamehe madhambi si baba mkwe wala mama mkwe wala shemegi. Anayesamehe madhambi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha vile vile katika maneno mengine, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Darda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul mar'i almuslim, dua ya mtu Muislamu, li akhihi, kumwombea ndugu yake Muislamu. Dua ya Muislamu kumwombea Muislamu mwingine. Tukiomba tuombeane mema tu. Angalia athari ya kuomba mabaya dhidi ya mtu. Ndio ukaona labda wengi wetu labda unateseka maskini, labda mambo yako hayaendi vile unavyotaka, na wakati wote unapotaka kuongea, edha kutuhumu, kuremba, kutuhumu, kusifu, kuelekeza, kuharibu, angalia kile kinachotoka katika mdomo. Kwa nini? Twende katika hadithi ya Abu Darda, tuangalie huyu anaongea porojo ama kuna ushahidi. Tuingie katika hadithi ya Abu Darda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watul mar'i almuslimu li akhi, mwito, dua, malinganizi ya mtu Muislamu kwa nduguye, alghaibi, yasokuwepo, hayupo kabisa. Mimi naomba afe kabisa huyu bwana, mimi naomba kuanzia sasa hii mate yake ikuwe uchungu mpaka imuue. Sasa hii tuombe bwana, huyu bwana akienuka pale anakuwa kipofu. Sasa Mungu poteza huyu mtu, mharibu fikira zake iharibike. Kwanza hata ana mpango wote. Maneno ya kumwombea Muislamu mwenzio wakati hayupo, maneno ya kumzungumza Muislamu wakati hayupo yana athari. Kwa nini? Twende mimi na wewe sako kwa bako, hatua kwa hatua, katika hadithi ya Abu Darda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'watal mar'i almuslimu li akhihi, dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, maongezi ya Muislamu dhidi ya ndugu yake Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mustajaba, yanakubaliwa. Ukimwombea mtu laana inakubaliwa kwa sharti hili. Kakae upige dhikri yako, fanya nini, umlani mtu, inakubaliwa, but for one condition, kwa sababu hii moja gani ya Rasulullah? Inda raasihi, kwenye kichwa chake mtu huyu anayeomba, malakun muwakkal, juu ya kichwa chake au mbele ya kichwa chake. Wakati unamwombea mtu, mbele yako au juu ya kichwa chako huwa kuna malaika muwakilishi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rais yuko wapi? Rais hakuja bwana, ametuma mwakilishi. Gavana yuko wapi? Ametuma mwakilishi. Sasa wakati unapoomba dua huwa kuna malaika, unapomwombea Muislamu huwa kuna malaika muwakilishi. Malaika huyo anafanya nini? Kullama daa li akhihi bi khairi, kila unapomwombea ndugu yako mambo ya kheri, wale malaika husema qala almalaku almuwakkil amin, malaika wawakilishi wao husema amin. Ukiomba maovu wanasema amin, ukimlani wanasema amin, na hawaishii katika herufi nun, bali wanaishia na maneno haya, wanasema walaka bimithli dhalik,
Na Mwenyezi Mungu akupe na wewe mfano wa yale unayomwombea huyu. Hivyo chunga, usimuite mtoto mbwa, usimuite mtoto jini, usimuite mtoto mwanaharamu, usimwambie mtoto kalaniwa wala ni sheitani. Kwa sababu gani? Maneno haya unapoyaongea, unapoyaomba, pale unapoomba hayo maneno, kuna malaika wawakilishi wao wanasema amin, na Mwenyezi Mungu akupe haya maombi unayoyaomba dhidi ya yule unayemwombea. Kama ni mema, na wewe utapata mema; kama ni maovu yale unayoyaomba au unayoyaongea, na wewe utayapata hayo hayo. Hivyo let's be very careful. Kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda pia kuwafundisha dua masahaba, akawaambia pendeni kusema hivi, kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivi. Katika hadithi iliyopokelewa ni Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala, Zaid bin Arqam radhiya Allah imwangame anasema kana Zaid bin Arqam amemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Arqam ameswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin al-Arqam katika maisha yake kamshuhudia Mtume. Lidha anatuambia kana, alikuwa Mtume. Alikuwa nini sasa? Kana yaqulu, Bwana Mtume alikuwa akipenda kusema kila wakati, kila muda alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasali wal-bukhli wal-harami wa adhab al-qabr. Hii ni dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anamuomba Allah, anamwambia nini? Angalia, ni Mtume na anasema Allahumma, ewe Mola wetu, Allahumma inni, ewe Mola wetu, mimi a'udhu bika, najilinda kwako, minal ajzi, kutokamana na ajizi, ajizi, uvivu. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walkasali walbukhli, ushindani na ubakhili, na kutokamana na adhabu ya kaburini. Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, kutokamana na adhabu ya kaburini. Kaburi halimwachi mtu bila kumfinya. Kaburi halimwachi mtu anosengenya. Kaburi halimwachi mtu mlariba, hata tonge moja utaadhibiwa nalo. Kaburi halimwachi mtu mwenye kubughudhi. Kaburi halimwachi mtu mzuiaji. Kaburi halimwachi mtu mkojo wa kusimama. Yeyote ambaye kwamba muundi wake umeguswa na mikojo, kaburi haitakuacha. Sasa haya yote kwa kuyataka tupate nafuu ni kwamba tulete istighfar kabla muda wa kufunguliwa mlango wa kaburi na kuingia pale. Katika maneno haya ambayo kwamba yamepokelewa na Zaid bin al-Arqam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho ya hadithi alikuwa pia akipenda kusema Allahumma inni a'udhu bika, e Mwenyezi Mungu na kuomba unilinde, min ilmi la yunfa, na elimu isiyokuwa na manufaa, wa min qalbi la yakhsha, vile vile naomba Allah unilinde niwe na moyo ambao kwamba ni muoga, moyo ulio na hofu. Masahaba tukipiga mfano moyo wa hofu, wa kwanza nitakutajia Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar amechukua tambara akalikunja kunja akalibandika kwenye mdomo. Haya maneno tuliyazungumza, akalitia kwenye mdomo, anatoka akielekea mashambani. Alivyoonekana anaulizwa, lima ya Abu Bakar, mbona unajitesa? Akasema, nauogopa ulimi kwa kumtaja mtu, labda kumtukana, labda kumsimanga. Naogopa huu ulimi usininyime pepo, naogopa huu ulimi usisababishe hasira za Allah kwangu mimi na wewe. Cha kushangaza ni kwamba hapo kwenye hicho kibati ambacho wenyewe tunasema ni geti yetu, kile kibati chetu ambacho tumeketa, hatutoki pale, labda ushatukana mtu, labda ushasengenya mtu, na bado ana vimaji vya udhu hapa. Sasa tutakuwa pale uswali au? Ya Allah, nakuomba unilinde kutokamana na elimu isiyokuwa na manufaa, vile vile unipe moyo na uniweke mbali kutokamana na moyo usiokuogopa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, yeye amepewa ukhalifa, anaamua kutembea mjini, amevaa kivesti wakati kuna baridi mbaya sana, mpaka anaonekana Amirul Mu'minin anatoka damu za masikio na mapua. Wafuasi wake wanamuuliza, mbona unafanya hivi? Anawaambia, nataka kujua maskini anasikiaje baridi, maskini nampiga maskini, wanyonge wanasikiaje, wakati mimi ndiye na nguvu, kiongozi, ninatembea tu.
Nataka kusikia wanasikiaje, na je Allah atanipokeaje wakati wao wanateseka, mimi nina nguvu. Ushafikia hapo wewe? Ushafikia? Allah anauliza, hivi unafikiri hizo hizo swala zenu ndizo zitawaingiza peponi bila kupata mtihani wala kujisumbua na lolote? Swali tu basi, kama swala ndo swala napeleka, basi singepeleka wengi tu. Kwani hukumbuki idha jaa almunafiquna qalu nashhadu annaka la rasulullah? Kwani hii aya uijui wewe? Walipokuja wanafiki wakashuhudia mbele ya mtume wakamwambia, sisi tunakubali, tunaamini wewe ni mtume wa Mungu. Kumbe walikuwa wanafiki na wanaswali naye pale, wanamuona mtume wanaitikia amin. Baada ya mtume kisha sema wala dhalin, wanasema amin, na walikuwa wanafiki. Seuse mimi na wewe, hebu tujirudishe nyuma, tuko nyuma, muda ndiyo sasa tuweze kuleta istighfar. Asa inaweza kuwa sababu mimi na wewe tukapokelewa vyema, asa inaweza kuwa sababu mimi na wewe tukatengezewa majumba yetu, asa inaweza kuwa sababu mimi na wewe maisha yetu yakawa mazuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha mengi kuhusiana na istighfar na akaeleza mambo mengi na ujira mwingi ambao kwamba Allah anaridhia mimi na wewe wakati tunafanya istighfar ama tunamkumbuka Allah na kujikurubisha kwake. Nitamalizia mbio mbio kwa sababu muda umeenda. Katika hadithi al-Qudusi qala sallallahu alaihi wasallam, na hii ni muhimu, hebu tusikize. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno ambayo kwamba ni hadithi al-Qudusi, anasema inna lillahi ta'ala malaikata, Mwenyezi Mungu anao malaika. Sote tunajua Mungu ana malaika, si ndio? Sote tunatambua, lakini wako kitengo special, kama vile sisi kitengo kazi mtaani, sisi tunacho kitengo vile vile cha usafi barabarani, mimi naye tunacho kitengo vile vile kama vile vile shule, vitengo tofauti tofauti. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anao malaika kitengo fulani cha nini? Yatufuna fi turuq, ambao kwamba wanatembea katika kila njia ambazo kwamba unazijua wewe, kila sehemu ya uchochoro unaojua wewe, malaika hao wanaingia chochoroni. Lima, kwa nini? Yaltamisuna ahla dhikri, kuwatafuta watu wanaoleta dhikri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. That's why tumefundishana au tumekumbushana hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume ameileta hadithi mzima akasema hii ndio sayyidul istighfar. Inshallah mimi na wewe leo hii hawa malaika wakitembea kutoka Isha watupate mimi na wewe ndani ya nyumba zetu tunaisoma sayyidul istighfar, iwe ndo takriri iliyokuwa njema na iwe ndio sababu ya mimi na wewe kupokeleka ndimi zetu zimeongea mema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu anao malaika wanatembea katika kila njia kwa kuwachunguza watu wanaoleta dhikri. Mwenyezi Mungu anao malaika wanapita katika kila sehemu. Nani wewe? Mimi ya akhira naijua sana bwana, unaweza nipeleka hivi na kutoa rai. Sasa wewe huijui kamwe. Wao wanatembea kila njia, kwa sababu kuna njia fulani unazitembea siri, si ndio? Wao wanatembea waziwazi. Kwa nini? Yaltamisuna ahla dhikri, kuwachunguza na kuwatafuta watu wanaoleta dhikri. Faidha wajadu qauman yadhkuruna Allaha azza wa jalla, na wanapopata pote au kundi au sehemu au mahala watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, nadau, huitana hao malaika, wanaitana mpaka waliokuwa Bisto, sini hapa, wanaitana wa huko Kahigo mpaka Njoro Town, wanaitana halumu, kujeni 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 kujeni. Unaonaje malaika wamekusanyika kwako? Unaonaje wewe? Umepiga udhu wako, umekaa umetandika kiswala, alafu unaleta dhikri. Wewe, watoto, bibi, baba, babu, mumekaa mnaleta dhikri. Unaonaje malaika wanakusanyika angalau dakika 15 juu ya paa ya nyumba yako, kwenye madirisha, kwenye milango, wameitana, wanaangalia, malaika wanazungumza na Allah kwa ajili ya wewe. Unaonaje? Katika vikao hivi, si vikao vile vyetu tunavyokaa mimi na wewe. Sisi vikao vyetu tunajijua wenyewe tukikaa, na yale tunayoongea tunajua wenyewe. Cha kushangaza ni kwamba ratiba za misikitini tunapanga nje ya misikiti.
Ratiba za misikitini tunapanga garden, ratiba za madrasa tunapanga garden, ratiba za ijtimaia garden. Tumefeli wapi Waislamu? Tunakosea wapi Waislamu? Tuko njia ipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanapopata nyumba ambayo kwamba ndani yake kunaletwa dhikri, halumu alayya ila hajatikum, alafu wananadiana wote wakijejezana tu kwenye mlango pale au kwenye paa, wanasema sasa halumu ilayya hajatikum, haya zungumzeni haja zenu sasa, tuambieni haja zenu. Wakati maskini pale tuko pale, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah. Sisi tunafanya hivyo kwa mwaka, unajaribu mara ngapi? Kwa mwaka mara ngapi unajaribu?